Akizungumza na masheha na madiwani wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Bi Safia amesema endapo walimu, wazazi na wanasiasa watashirikiana, itakuwa ni chachu itakayopandisha kiwango cha elimu.
Elimu haitolewi kwa upande mmoja, ni lazima kuwe na mashirikiano. Wadau wa elimu ambao ni wengi, wazazi, kuna wale washirika wa maendeleo, kuna ma NGO, kuna nyinyi waheshimiwa, madiwani, wanasiasa, wazee, jamii kwa ujumla, tushirikiane ili tuweze kuleta maendeleo ya elimu.
Afisa elimu ya msingi na vyuo vya Qur'ani Bibi Amina Salum Halfani akizungumza katika kikao hicho amesema Wizara ya Elimu imepanga kutoa elimu kwa walimu wa madrasa ili waende sambamba na lengo la serikali la kumwandaa mwanafunzi kuelewa mazingira yake ya dunia na ahera.
Tunakuta baadhi ya taasisi zetu au vyuo vya Qur'ani vinakuwa kama vinajitenga na hizi elimu za skuli, lakini tulipofuatilia tunagundua kwamba bado walimu wanahitaji kupewa uelewa zaidi wa kuweza kuelewa umuhimu wa hizi elimu zote mbili.
Aidha, masheha na madiwani waliopata fursa ya kutoa michango yao walishauri walimu wanaojitolea kuajiriwa sambamba na kupatiwa posho inayolingana na ugumu wa kazi ya ualimu.
Wale wanasomeshwa watoto wetu hao wadogo wa miaka 4 na walimu bado wanajenga taifa kwa sababu wanasaidiwa shilingi 30,000 kwa mwezi. Lakini kweli mheshimiwa, shilingi 30,000 hata hiyo sabuni inatosha kwa mwezi?
Wale waliokuwepo hawalipwi mshahara.
Pamoja na mambo mengine, kikao hicho pia kilikuwa na lengo la kuhamasisha masheha na madiwani juu ya zoezi la uandikishaji wa wanafunzi wapya wenye umri wa kuanza kusoma ili wasizurure ovyo mitaani na kukosa haki yao ya msingi. Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Habibu Othman.